Simba dhidi ya Azam, Azam wakiwa nyumbani wakimkaribisha Simba na mechi imeisha kwa sare ya goli 1-1. Mzee wa nyama nyingi, habari yako?
Safi. Bwana, naona unanifuatilia sana mpaka unajua hilo jina lingine la tatu. Maana watu wengi sana hawalijui hilo jina, lakini ni jina la utani tu, sio jina langu. Jina langu halisi ni Michael.
Sikiliza ile UFM. Mimi ni Michael Jason, mzee wa nyama nyingi.
Naam, niambie.
Leo tumeshuhudia dabi ya Mzizima hapa Chamazi, Simba dhidi ya Azam na hatimaye wametoshana nguvu, lakini Simba alifanikiwa kumfunga Azam mara mbili msimu huu. Kwako huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa mchezo mzuri, yani wametutendea haki kikweli. Ni mechi ambayo imetutendea haki kwa maana ya ubora wa mechi, kwa maana ya bato ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ya ubora pia wa vikosi vyote viwili. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo kimsingi tumefurahia kuiona kwa sababu ilikuwa ni bonge la mechi, unaweza kusema hivyo.
Kwa namna ambavyo Azam walicheza na Simba walicheza, kutoka kwa Rodgers Kola ndiko ambako pengine kumewanyima Azam magoli katika nafasi zilizotengenezwa.
Hapana, hapana, sio kweli. Ukisema hivyo itakuwa si kweli. Wachezaji wote wamecheza vizuri na unaweza kuona pia hata baada ya kutoka Rodgers Kola timu bado ilikuwa katika wakati mzuri, na ni Azam FC ambayo pengine watu walikuwa wanaitarajia kwa muda mrefu, kwa maana kwamba ionyeshe upinzani huu ambao umeonyesha leo, lakini kwa bahati mbaya wamecheza mchezo mzuri, na kwa bahati mbaya nyingine pia wamekuwa hawana consistency, kwa maana leo wanacheza vizuri, kesho hawachezi vizuri na vitu kama hivyo, lakini kwa aina ya mchezo ambao wameucheza wamecheza vizuri, na nafikiri ilikuwa ni vita kati ya wachezaji na vita kati ya mbinu za kiualimu zaidi, ndio ambayo umeona pia matokeo yameenda kuwa 1-1.
Pengine mechi hii imeamuliwa na mbinu za walimu au ni jitihada pia za wachezaji?
Mbinu za walimu ni jambo moja, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja pia ni jambo lingine na huwezi kuacha kulizungumza. Ukiangalia leo Azam FC wamecheza na viungo watatu kama nitakuwa niko sahihi. Alikuwa yuko Sospeter Bajana, alikuwepo yupo Mudathir Yahya ambaye kimsingi leo performance yake imekuwa ya hali ya juu sana, lakini pia alikuwepo Kenneth Muguna ambaye amecheza vizuri sana katika mchezo wa leo. Kwa hiyo unaweza kuona pia pengine approach ya mchezo ya mwalimu ama walimu wote wawili ndio wamefanya mchezo umekuwa mgumu namna hii. Umeweza kuona pia imekuwa mechi ambayo haikuwa na nafasi nyingi ambazo zimejitokeza. Ilikuwa inahitaji ufundi mkubwa sana, lakini pia tumeona safu kwa maana safu ya ulinzi ikiwa bora, safu ya kiungo ikiwa bora na safu za ushambuliaji pia zikijipapatua, japo unaweza kuona pia kuna safu ambazo unaweza kusema za ushambuliaji ambazo kidogo zimekuwa na changamoto, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo zimetengenezwa si nyingi ambazo zilikuwa na hatari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ilikuwa ni mechi ambayo kimsingi makocha waliingia wakiwa wanapambana, wakiwa na mbinu, yani wanasema tumeona mabishano ya mbinu za walimu leo katika huu mchezo.
Kwa namna ambavyo msimamo ulivyo, Simba anasalia nafasi ya pili akiongeza alama moja. Pale nafasi ya kwanza bado anaendelea kuwa Yanga. Nani unampa asilimia nyingi hasa za ubingwa? Nani ngapi? Halafu tarudi kwa Azam ambaye yeye yuko nafasi ya tano.
Ni ngumu, ni ngumu kiukweli, ni ngumu kwa sababu mechi bado zinaendelea, mechi bado zipo. Huwezi jua nini kitatokea kesho kwa Simba, huwezi jua nini kesho kitatokea kwa Yanga, huwezi jua kesho nini ambacho kitatokea kwa Azam FC. Cha msingi ninachoweza kusema ni kwamba Yanga ndio ambao wako karibu zaidi na ubingwa na performance, wamekuwa na performance nzuri, lakini huwezi ukasema Yanga atakuwa bingwa. Unaona eh? Lakini Azam FC nao pia performance yao leo imeonyesha kwamba tayari wameamka. Sasa ni
Pengine wakijitahidi wanaweza kuenda kwenye zile nafasi za kwenda michuano ya kimataifa.
itategemea performance ya timu ambazo ziko juu pale, Namungo na Geita Gold wako juu. Kwa hiyo itategemea performance pia ya hizo timu. Lakini wakati mwingine pia wakati unasubiri timu nyingine drop point, wewe unatakiwa uendelee kupambana. Swali ni kwamba Azam FC ataendelea kuwa na kiwango bora kama alichoonyesha leo ama la, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaonyesha ubora, unaweza ukaonyesha ku drop. Kama Geita atakuwa bora, kama Namungo atakuwa bora, maana yake ni kwamba Azam FC atabidi afanye kazi ya ziada pia, kwa sababu mwisho wa siku mnakuta mmemaliza mechi, lakini cha msingi ni kwamba wewe unatakiwa ushinde mechi zako. Mwingine anafanya nini? Sidhani kama inaweza kuwa jambo la msingi zaidi.
Nitajie wachezaji watatu ambao leo wameperform vizuri na kwako unasema hawa kwangu wamekuwa the best, hata nikilala itakuwa vizuri.
Kwanza Mudathir Yahya amefanya kazi kubwa sana leo, amefanya kazi kubwa, ametembea, amezunguka mno. Lakini pili ni Sospeter Bajana, amepambana kwa kiasi chake. Lakini watatu ni Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ndiyo ambaye Ameleta, yani ukianza kuona hawa watu watatu au watu wanne, tatu mpaka wanne mpaka watano hapo katikati, ndio ambao wameifanya mechi ya leo kuwa ngumu zaidi, na ndio mechi ya leo imekuwa na ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana pia umeona hata pia idadi ya goli imekuwa ni chache, kwa maana ya goli mbili huku moja na huku moja. Hawa ndio watu ambao wameifanya mechi kuwa ngumu. Yani kimsingi mwalimu apambane anavyopambana, eneo la midfield ndio eneo ambalo unaweza ukashinda vita, kwa maana kwamba ukipotea kwenye midfield asilimia kubwa unaweza ukapoteza mchezo, kwa sababu defense haiwezi kuzuia mashambulizi yanayokuja moja kwa moja. Ukiwa bora kwenye midfield ndio sehemu ambayo wanasema ni uti wa mgongo wa timu. Kwa hiyo ni eneo ambalo kimsingi leo mimi binafsi nimeangalia mechi, nimeitazama, nimeona kwamba nini maana ya vita ile ya katikati pale katikati katika timu zote mbili.
Shukrani sana.
Asante sana.